Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bana, Henry Michael ndo mshikaji ambaye alileta idea ya wanafunzi kufanya mitihani baada ya kusoma kwa muda mfupi. Mimi naitwa The Shaba au Lankating, Mr. Question Tag himself. By the way, leo Question Tag imezungukia mitaa ya Makumbusho, tumekuja kubingilibonga na washikaji ambao wanapatikana kipande hichi hapa kama kawa kama dawa vile tunavyofanyaga, nafikiri unajua. Yeah. E bana bro, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naitwa nani dingi?
Naitwa Abbas.
Abasi nani?
Abbas Abdalla Muhammad Kunya.
Eh?
Abbas Abdalla Muhammad Kunya, Wazalamu sisi.
Wazalamu eh?
Yeah.
E bana bro, kwa mfano umerudi maskani ukamkuta mke wako yuko na PANGABOI ndani, utachukua hatua gani faster?
Ndio. Yuko na nini?
PANGABOI ndani utachukua hatua gani faster faster hapo?
Yaani PANGABOI feni au?
Yaani umemkuta na PANGABOI ndani, hajakupa taarifa la nini,
PANGABOI. Ah, huo utata huo.
Utafanyeje?
Yaani hapo kwanza bidi kwanza nimuulize kwanza hilo PANGABOI kwanza linaashiria nini? Umeona?
Utampiga? Utafanyeje?
Ah, yaani hapo cha kufanya hapo ni kupiga tu hapo, utafanyaje?
Mke PANGABOI ndo utapiga?
Ah, mimi napiga PANGABOI.
Kwa mke utamwacha?
Ah, mke namwacha.
Ah, na wewe una roho mbaya.
Ah, sio mbaya kwa sababu gani nitaje PANGABOI na kati mimi mwenyewe sijatoa hela kununua PANGABOI au PANGABOI feni au PANGABOI nini?
Ah, mimi nimekuuliza PANGABOI.
Sasa hapo kwenye PANGABOI na nivuruga hapo.
Kwani muulize mshikaji hapa. Bro, inakuaje?
Baridi baba.
Kama nani mshua?
Kama kawaida. Naitwa AKA Ngwangwandu kubwa la maadui.
Mama hivi mzee, sauti toke vizuri. Nani?
Ngwangwandu adui.
Ngando adui. Bana bro, umerudi maskani ukamkuta mkeo yuko na PANGABOI ndani, utachukua hatua gani?
Hatua yangu mimi nitakayochukua kwanza nitauliza maswali. Endapo labda kama nitakuwa sijapata jibu kamili, haina haja ya ugomvi. Kwa sababu unajua kitu kama hiko na kwa mwenzako nini tayari kasha kuchoka au sio bwana? Kwa hiyo uamuzi unakuwa ni mmoja tu, haina haja ya ugomvi wala ni kwa sababu wale wako wengi. Tunagawanyisha tu mawasiliano.
Kwa hiyo umpige ufanye lolote?
Haina haja ya ugomvi wala.
Unamkusanya, unachukua nguo zake unampeleka nje.
Hawezi kumchukua kwa hasira kama hizo, ni kiuamuzi kifasaha tu. Bwana, mimi naona mpaka sasa hivi tushachokana au sio? Chukua cha kwako, niachie cha kwangu, kila mtu angalie ustaarabu.
Fresh, hamna noma. Bro, inakuaje?
Shwari mambo.
Kama kaa.
Fresh fresh.
Nani mshua?
Mimi naitwa Ibrahim Kile.
Ibrahim, hapa Makumbusho na shughuli na kazi gani?
Mimi hapa Makumbusho nipo kwenye mambo ya boda boda mswaki.
Boda boda.
Yeah.
Bana, 1000 jumlisha 1 unapata ngapi?
Kwa hiyo jumlisha moja napata mbili shehe wangu. Nimeenda shule kidogo.
Unapata mbili? Umeenda nyumbani, umemkuta mkeo na PANGABOI ndani. Unachukua hatua gani fasta fasta?
Kawaida tu kwa sababu haina haja kuchukulia hasira mambo kama hayo, kwa sababu unajua binadamu huwa hatunatofautiana. Kwa hiyo ukishamkuta kwenye hali hiyo ni mtu ambaye akishakuwa sio kuendelea kuishi naye. Cha msingi unamwacha tu.
Aondoke.
Aende.
Au mpige ufanye lolote?
Haina haja. Unajua kuchukua hasira kama hizo unaweza kujikuta kwamba na wewe mwenyewe tena unaingia sehemu mbaya, unaweza ukampiga, mkaja ukamuua, matokeo yake ukajikuta na wewe unashindwa tena kuishi kwa maisha ya uraiani.
Kwa hiyo sasa PANGABOI yule utamwacha aondoke zake au
Kawaida naona unamwacha kwa sababu hata yeye ukitaka kumchukulia hatua za kina nini naye kuchukulia hatua na kwa so fresh na vile vile. Kwa hiyo hata yeye ni wa kumwacha tu. Yaani ile babu mkosa ni mkeo yani. Ina maana kwamba akashindwa kuna yani kama kashindwa kulizika na wewe yani. Kwa hiyo cha msingi unamwacha tu mkeo basi na yule jamaa asepe zake. Ina maana inawezekana mkeo ndo kama akamuaminisha kwamba bwana mimi sina mtu, mimi niko free yani.
Oa, una PANGABOI nini unamwacha basi nenda.
Yani ule unabidi usichukue hasira za kihivyo, unamwacha tu aende.
Ngoja ni bingili bonga na mshikaji mwingine hapa bro. Inakuaje?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mshua?
Mimi naitwa Baba Amina.
Nani?
Baba Amina.
Baba Amina, umerudi maskani ukamkuta mama Amina yuko na PANGABOI na utachukua hatua gani?
Kweli leo itaniuma. Lakini itabidi nitafakari tena nifanyeje. Siwezi kuchukua hatua ya moja kwa moja kusema kwamba nifanye vipi. Ila itabidi nitafakari. Ila leo itaniuma sana.
Piga, piga. Washikaji wa Makumbusho ni kama mna roho nzuri sana, unashinda
Huwezi kutumia kumpiga tu mtu bila kujua tatizo liko wapi. Labda tatizo ninalo mimi. Ndio maana akaamua kufanya vile. Sasa inabidi lazima ukae kwanza utafakari ujue kitu gani kinaendelea. Ikiwezekana
Sawa sawa, ukichukua 1000 ukajumlisha moja unapata ngapi?
itakuwa moja moja hiyo.
Moja moja. Zile zero zero.
Si ndio 1100 au inakuwaje?
Haina noma, haina noma. Unaitwa nani?
Lucy.
Nani?
Lucy.
Lucy, kwenye noti ya 10,000 kuna kichwa cha rais gani?
Nyerere.
Nyerere.
Yes.
Kabisa?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Na uhakika?
Na uhakika.
Nitafuta nikuonyeshe.
Tafuta. Yes.
Naitwa nani?
Naitwa Selina.
Selina, umerudi nyumbani ukamkuta house girl wako yuko chumbani kwako na PANGABOI, utachukua hatua gani?
Moja, nitamwita pamoja na huyo kijana, nitawaweka chini, nitawauliza maswali, majibu watakaonipa ndo nitachukua hatua, maanake siwezi nikachukua hatua kama hawajanipa majibu.
Chumbani kwako wapo pale wamesikilizia PANGABOI na house girl wako,
Sawa, ni chumbani ambako ni mazingira ambayo sio mazuri, lakini kwa busara au kwa hekima nitawaita tu kistaarabu, nitawauliza maswali, watakaonijibu nitachukua hatua. Kama ni kumwadhibu, kuwaadhibu wote nitawaadhibu. Kama nitawasamehe, nitawasamehe.
ndio hatua utakayoichukua.
Hatua ambayo ni labda kuwapeleka polisi ama
Yaani uamuzi wako ndio utakuwa hivyo.
Some of the people have heard
mi maamuzi yangu
sometimes
nikisema nimfukuze au sigeri bila kumuonya kosa alilolifanya na akajitambua kwamba hichi ninachokifanya ni kosa, nitakuwa nakosea.
covering into their own African
Kwa nitachokifanya mimi nitamweka chini, nitamshauri, nitamweleza kwamba hichi ulichokifanya ni kibaya. Siwezi nikachukua hatua ya kumhukumu mtu tu kwa sababu hakuna ambaye anapendaga afanye maovu. Kwa nitamweka chini, nitamshauri, akinisikia atanisikia, kama hatonisikia basi nitachukua hatua ya kumfukuza aende nyumbani.
Kwenye noti ya 10,000 kuna kichwa cha rais gani?
made them think where they came from, the history,
Noti ya 10,000.
how they were written, who wrote
Umesema kuna nini? Rudia swali.
Kwenye noti ya 10,000 kuna kichwa cha rais gani?
even if they never knew about God, they still live righteous.
Ui, nimekosa.
They tried their level best
Fikiria, fikiria.
to portray God's character, God's character.
Kama ni Karume yule.
They try to show it off.
Si Karume. Mungu wangu.
They represent God. They try their level best to have God's.
Waza waza, muda unao mwingi.
Horatius Spafford being one of them. This guy was an attorney. He was a lawyer in America.
Sikumbuki.
In a
Sawa. 1000 jumlisha 1 unapata ngapi?
1000 ujumlishe 1.
Horatius Spafford preached,
Napata 1100.
1100. 1000 jumlisha 1.
died. His name was Andrew.
Napata 1100.
When Andrew died, Horatius Spafford remained indoors.
1
1000 na ile ni 1000 ujumlishe 1.
Because he was rich, he was rich, he was well off. Back in then in the years of 1800, Horatius Spafford was an attorney.
1 ni kama 100 ama
He was rich.
1.
Then he sent his family
unapata 1100.
in the UK.
Yeah. Bana, episode ya pili ya Question Tag leo hii imeishia kipande hichi hapa cha makumbusho. Tumebingilibonga na wana. I hope umewasikia na umeburudika, umepata elimu kutokana na maswali ambayo tumewauliza. Ndio hivyo tunavyofanyaga. Episode ya tatu soon inakuja. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Pia anaitwa The Shaba au Lankating Mr Question Tag. Behind the camera anaitwa Rick TZ. Hala.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.